Bwana wabariki sana kwaya ya Karo kwa wimbo mzuri
Imana ibahezagire ikaro ku rusumo rwanyu rusore
juu ya kisa cha Ayubu.
hejuru y'umugani wa Ayubu.
Ayubu alipitia majaribu makali,
Ayubu yararenze ibigeragezo binini cane,
lakini hakumwasi Mungu.
akintaho yahevye Imana yage.
Alibaki kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Yarahagaze kuba umuntu w'ukuri imbere z'Imana.
Alipoteza kondoo wake,
Intama zage zose zaraheze,
alipoteza ng'ombe wake,
n'inka zage zaraheze,
alipoteza ngamia wake,
n'ingamiya zage indogoba zage zose zaraheze,
alipoteza watumishi wake,
n'abakozi bage barapfuye bose,
akapoteza na watoto wake wote.
abana bose we yavyaye bose barahera.
Na mke wake akamwambia, kama ni hivyo,
Umugore wage aramubwira atari ntyo,
hebu mlaani huyu Mungu ufe.
numuvume iyi Mana ko wopfa,
Kwa nini Mungu amekuruhusu kupitia magumu haya?
kuko Imana igomvye urenge mwaye yagumye cane.
Ayubu akamwambia mkewe,
Ayubu abwira umugore,
Bwana ametoa,
Imana yaratanze,
Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Imana iratwaye, izina ry'Imana rihimbazwe.
Na akagoma kumwasi Mungu,
Arahagarara ntiyaheba Imana.
na Mungu akafurahishwa na huyu Ayubu.
Imana irashimishwa na Ayubu.
Na mwisho wa Ayubu alibarikiwa mara mbili zaidi ya alivyokuwa navyo mwanzoni.
Ku iherezo rya Ayubu yarahezagiwe kabiri kuliko ngire yarari kare.
Kama alikuwa na ngamia 10,000,
Yarafise indogobe 10,000,
kwa sababu alikuwa mwaminifu, Mungu akambariki na ngamia 20,000.
kubera yari yakwemeje Imana iramwongeza ibindi indogoba 20.
Na Biblia inatuambia kwamba mabinti zake Ayubu walibaki kuwa warembo kuliko watu wote duniani.
Ibi byarigamba ntya, abakobwa ba Ayubu barasigaye barabereye kusumba abakobwa bose mu iyo ntara yaho.
Sijui kama ingekuwa ni leo ingekuwaje.
Inkaho baye n'umunsi vyobaye nte,
Basi wa vijana wengi wangekimbilia nyumbani kwa Ayubu
abahungu benshi bokwirusi wa Ayubu kuri abo bakobwa, kuko bokwenda umugore ngaho.
ili watafute mke. Alibarikiwa kweli kweli.
Yarahezagiwe cane cane.
Na tukibaki na sisi waaminifu kwa Mungu,
Dusigaye duhagaraye ku mbere z'Imana,
atatubariki kweli kweli.
araduheza, aradufuhura cane cane.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe, Imana ishimwe.
Bwana asifiwe. Jana tuliangalia siri nyingine ya kufanya moyo wako na moyo wangu uwe imara.
Lijo twaravye akihishe kuko umutima wawe uhagarara, agakiza
Mpango wa wokovu. Baada ya dhambi mwanadamu alistahili kufa milele,
hicaha cinjiye umwana w'umuntu yopfuye.
lakini Mungu akamtuma mwanawe pekee
Imana yatuma umwana wage w'ikinege,
ili kila amwaminie asipotee,
kila muntu yemera uwo mwana wage ntatagike,
bali awe na uzima wa milele.
bose babana uburamvi budahera.
Kwa hivyo Yesu aliangikwa msalabani,
Kuko Yesu yaga kwa giti c'indenganywe
alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi.
yapfuye kuri wewe na jewe.
Damu yake ya thamani inatutakasa
Amaraso yage y'agaciro yaraduhezagira.
ili mbele za Mungu tusihesabiwe kuwa na hatia.
Haya imbere y'Imana hiduharwa kudufise ihatiya haya.
Lakini kuna shida moja, kuwepo kwa damu inayotakasa
Lakini aho ingorane imwe, ukubaho kw'amaraso yahezagira ni jambo rimwe.
ni jambo moja, lakini damu hiyo kukutakasa kweli kweli ni jambo lingine.
Amaraso yo kukoza ni kwene nyene.
Na ndio maana asubuhi unaweza ukaamka,
Mu gitondo wovyuka
maji ya kunawa uso yakawepo,
amazi y'ukwihumura yakabaho,
na pengine ukachukua kidogo ukajaribu kunawa uso wako,
ahantu ugatoa dukeya ukwihumura mu maso,
lakini bado ukabaki na matongotongo,
ukagenda usigara biya bintu biba mu maso,
uso wako usiwe msafi.
uruhanga rwawe ntirube rusore.
Kuna kitu unakihitaji
Hari ikintu c'ugomba
ili kikwambie kwamba una matongotongo bado usoni.
kikubwira ati mu maso hacariho ubuco.
Na wanadamu wametengeneza kitu kinaitwa kioo.
N'abantu bana abantu baratenze kiya kintu c'ukwirabiramwo,
Tena wana wa kike wanapenda sana kioo.
n'abagorogore barakunda cane kiya c'ukwirabiramwo.
Anaweza kaoga akakaa mbele ya kioo kama nusu saa hivi,
Yokwiyuhagira akarama kiya kintu c'ukwirabiramwo nk'iminota ita yihanagura hanagura gusa, agasigasiga utubese ngaho
anajipangusa pangusa, anapaka paka mafuta hapo ili akae vizuri.
Kuko yokemagirika neza.
Ila sisi wanaume tuna shida moja,
Lakini twebwe abagabo turi n'ingorane zimwe, dora gusa twigira mu gitondo,
huwa tunakurupuka asubuhi. Mara nyingi ni wavivu wa kujiangalia kwenye kioo.
turi n'ubunebwe bwo kwiraba byo kwirabiramwo.
Ndio maana watu wengi unaokutana nao barabarani ya matongotongo
Ni usanga benshi bamuhuye ufise ziyangonera abo n'abagabogabo
huwa ni wanaume, kwa sababu hawaangalii kwenye kioo.
wala ntibiraba mu kiyo, baravurumbuka bigira.
Sasa usimwangalie jirani yako, mbona mwangalia jirani yako sasa?
Ati ntumurabe kuko afise izo ngonera,
Usiangalie.
ntumurabe.
Sasa Mwenyezi Mungu, ili na sisi tutakaswe kweli kweli,
Rero Imana yo hejuru natwe twuhagirwe neza neza,
akatupatia kioo.
aratuha kiya cyo kwirabiramwo.
Katika kitabu cha Warumi sura ya 3 fungu la 20
Mu Baroma 3 intigiri ya 20
anasema kwamba kwa sababu hakuna mwenye mili
agamba ntya ati kubera nta muntu w'umubiri
atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria.
aroharurirwa agaciro ku mateka yage wene nyene,
Kwa maana kutambua
kubera kumenya ivyaha,
dhambi
ivyaha
huja kwa njia ya sheria.
ukuza ku nzira y'amateka y'Imana.
Sheria hawezi kuokolewa kwa kufanya matendo ya sheria,
Amateka ntiwokira ukukira amateka,
lakini kutambua dhambi, kutambua kilicho sahihi na kisicho cha sahihi,
lakini kumenya icaha, ukumenya ikintu c'ukuri kitari c'ukuri, uturaba haya ku mateka y'Imana.
huja kwa njia ya sheria. Kwa maana sheria ya Mungu ni kioo.
Amateka y'Imana ni kirore c'ukwirabiramwo.
Ukiangalia sheria ya Mungu
Uravye amateka y'Imana ucumenya n'ingene ugerukiwe,
unatambua mapungufu yako, alafu unakimbia kwenye maji ya utakaso
ukagenda kwa aya mazi ukuhagira yabaye amaraso ya Yesu,
ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Unamwambia Yesu, niponye,
ukabwira ati ya Yesu nunkize,
nimegundua mimi ni mchafu.
jewe ndihinyuye ndu n'ubuco.
Sikiliza tena, katika kitabu cha Warumi sura ya 6
Umva kandi mu Baroma 6 intigiri ya 14 agamba ntya
fungu la 14 anasema kwamba kwa maana dhambi haitawatawala ninyi,
ati caha ntikirobaganza mwemwe,
kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema.
kubera ntimuri hasi muri hasi y'agaciro, bali muri ku kigongwe.
Kinachoshinda dhambi
Ikinesha icaha ni kigongwe c'Imana.
ni neema ya Mungu. Ndio maana katika Waefeso 2 fungu la 8,
Mu Baefeso
Waefeso 2 fungu la 8,
2 intigiri ya 8 ivyanditse vyera bigamba ntya
Biblia inasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema,
kubera mukijijwe ku kigongwe
kwa njia ya imani,
kukwine ku munezero
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
waruko ntikwabaye kuko mwagovye mwemwe, nukugomba kw'Imana gusa, nugutanga kw'Imana kuva ku Mana.
ni kipawa cha Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kumbe hatuokolewi kwa sheria,
Ati wahidukizwa kwa mateka,
tunaokolewa kwa neema,
ati tukizwa ku kigongwe, kukulenga kwira y'umwizero,
kwa njia ya imani. Lakini sheria inatusaidia kutambua dhambi.
lakini amateka yadufasha kumenya icaha.
Sheria ni kama kioo.
Ati amateka ni nk'icirore.
Sasa sikiliza.
Ati nitegeze rero, ati Imana yo hejuru
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaamua kutupatia kioo
araduha icirore
ili tuweze kutambua dhambi.
ko twomenya ivyaha.
Na unajua Biblia iliandikwa,
Uramenya ivyanditse vyera vyari biranditswe.
baadaye kuna mtu aliuliza swali kuhusiana na Biblia na vitabu vingapi.
Hari uwabaye ikibazo ati Bibiliya rifishe ibitabo bingahe?
Sikujibu maswali ya leo kwa leo, kwa sasa somo letu ni refu kidogo,
Ntiyakwishura ibibazo vya n'umunsi. Ati icigisho cacu kirareshe gatoyi, ejo turaryishura neza neza.
lakini nitalijibu vizuri kesho. Ninachotaka ujue ni kwamba Biblia hii
Cyo ngomba umenye ati ivyanditswe vyera ibi
sehemu kubwa iliandikwa na mitume na manabii
ati ahantu hanini yanditswe n'abarotozi n'abatumwe
ambao walivuviwa na Roho Mtakatifu.
bahezagiwe n'impwemu yera.
Hawa wanaume walioandika Biblia
Aba bagabogabo banditse ivyanditswe vyera barahawe amagambo, barahawe kurota.
walipewa njozi, walipewa ndoto. Bwana aliwafunulia kwa njia ya Roho Mtakatifu,
Imana yabafundure kulenga impwemu yera, barandika haya, barandika ivyanditswe vyera.
wakaandika Biblia hii. Lakini kuna sehemu moja tu ya Biblia
Hari ahantu gusa mu Bibiliya
ambayo haikuandikwa na mwanadamu yeyote.
hatakwanditswe n'ukuboko k'umuntu wose wiya wene yarashose Imana yene nyene
Hii alishuka Mungu mwenyewe Akaandika kwa chanda cha kidole chake.
Arandika ku rutoki rwage wene nyene.
Akaandika kwa chanda cha kidole chake.
Arandika ku rutoke rwage wene nyene.
Mungu hakuachia mwanadamu aandike.
Ati Imana ntiyagomvye umwana w'umuntu yandike.
Aliandika mwenyewe kwa kidole chake, kidole cha Mungu.
Niwe yanditse wenene ku rutoki rw'Imana wene nyene.
Mnataka kujua ni sehemu gani hiyo?
Ni hehe none ngako womenya?
Sehemu gani hiyo?
Ni hehe?
Wangapi wanataka kujua ni wapi hapo ambapo aliandikwa na Mungu?
Ni bangahe bagomba bamenye uko Yesu yanditse ku rutoki rwage?
Basi twende tukaangalie ni wapi hapo palipoandikwa na Mungu.
Reka tugende kuraba uko handitswe n'Imana.
Kitabu cha Torati
Ati hari mu gitabo cy'ukwibuka intigiri ya 5
sura ya 5 fungu la 22.
haya 20.
Ukiangalia Torati sura ya 5
Uravye mw'ico gitabo 5
kuanzia fungu lile la 4 mpaka fungu la 21,
guhera haya 4 gushika 21,
Mungu anataja amri 10.
Imana igamba amateka 10.
Fungu la 4 mpaka la 21 ni amri 10.
Intigiri ya 4 na 21
Alafu Musa anamalizia fungu la 22
Musa maliza kwa liya ntigiri ya 21.
katika Kumbukumbu la Torati sura ya 5 fungu la 22
Mu bibuce 5 intigiri ya 21.
anasema kwamba haya ndiyo maneno, yani amri 10 ndiyo maneno ambayo Bwana aliwaambia mkutano wenu
Ataya niyo magambo yuko Imana yabwiye atabakonganye bose kwa wa musozi ku jwi rinini mu kuva mu muriro, ati na biya biho, ati na wiya mwirima ukomeye, wala ntiyagize ngo kwizindi jambo.
mlimani kwa sauti kuu toka kati ya moto na wingu na giza kuu, wala hakuongeza neno. Akayaandika juu ya mbao mbili za mawe.
Arandika hejuru y'imbabo zibiri z'amabuye.
Akaandika juu ya mbao mbili za mawe.
Arandika hejuru y'imbabo zibiri z'amabuye.
Ukienda kwenye Kutoka sura ya 31
Uguye mu Kuvayo 31 intigiri ya 18,
fungu la 18 anasema hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai,
ahuko ye Imana yagambye na Musa ku musozi w'Sinayi,
akampa hizo mbao mbili za mawe
aramuha izo mbabo zibiri z'amabuye zandice ku rutoki rw'Imana.
zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Yaani Biblia yote
Ivyanditswe vyera vyose
iliandikwa na wanadamu waliovuviwa na Roho Mtakatifu,
yanditswe n'abantu bafise mpwemu yera y'Imana.
lakini ni zile mbao mbili za mawe tu
Niziyo mbabo zibiri z'amabuye gusa
ambazo ziliandikwa na chanda cha Mungu.
nizo zanditswe n'urutoke rw'Imana gusa.
Mungu hakutaka kukosea,
Imana ntiyagomvye ati yonone,
alitaka kile kioo kiwe kamilifu,
yagombe kiya cirore gikwire,
amri 10 ziwe kamilifu,
amateka 10 yakwire,
kwa sababu zinawakilisha sheria, zinawakilisha katiba ya nchi yake.
kubera zirenga ati ubwitonzi bw'iserikali yage.
Amri 10 ni katiba ya ufalme wa Mungu.
Ati amateka 10 ni ubwitonze bw'Imana nyene.
Ndio maana Mungu alishuka akasema, hapa siwezi kuweka mtu kidole cha mtu mwingine.
Niho Imana yashose agamba ati ngaha jewe sindokwemera umuntu yandike.
Akaandika mbao katika mbao mbili za mawe,
Arandika wene nyene kwa ziya mbabo zibiri z'amabuye.
akazichukua zile mbao mbili za mawe
Aratora za mbabo zibiri z'amabuye aramuha Musa.
akamkabidhi Musa. Akamwambia Musa, nenda kawafundishe watu wangu, haya ndio mapenzi yangu, hichi ndicho kioo changu, kitazameni mjue mnavyohitaji kuokolewa,
Ageze Musa agenda wigisha abantu bawe, uko niko ngomba jewe, iki nico cirore canje, nimukirabe niho murokira,
ili muweze kuitambua dhambi, kwa sababu dhambi ni uasi wa sheria.
kuko mwomenya ivyaha. Kubera icaha nukuva mu maboko y'Imana.
Sheria yenyewe ndiyo hiyo.
Ati amateka yene niyo yayo.
Sasa tuende katika kitabu cha Kutoka sura 20,
Tugende mu Kuvayo 20,
na utakuja kugundua katika somo la leo
uza kumenya mu cigisho ca n'umunsi aya mateka 10
kwamba hizi amri 10 zote zinajirudia katika Agano Jipya.
zene zirisubiza mayendagano ya nshasha.
Kuna baadhi ya watu wanadhani
Hari abantu bagira ntya
kwamba amri 10 ni za Agano la Kale peke yake,
ati amateka 10 ni ayinyuma gusa, iry'inyuma twavuye.
lakini katika somo la leo tutagundua kwamba kumbe zile amri 10
Ati mu cigisho ca n'umunsi turahinyura ati amateka 10
ziko katika Agano la Kale
zivuye irya twavuye
na pia ziko katika Agano Jipya.
na ntya ziriho na ntya.
Kwa nini?
Kuki?
Kwa sababu Mungu habadiliki.
Kubera Imana ntihinduka.
Mungu wa Agano la Kale
Imana ya kera niyo mana ya ntya kandi
ndiye Mungu wa Agano Jipya. Watu walioishi kipindi cha Agano la Kale
abantu babayeho kera irya barakijijwe ku kigongwe,
waliokolewa kwa neema, na watu walioishi katika Agano Jipya
n'abantu baba muri aka kanya ko turimwo barokizwa ku kigongwe.
waliokolewa kwa neema. Na hizi amri 10
Aya mateka 10 y'Imana
Wale wasiozitenda
Baye batazifata
zinawakilisha tabia 10 za wale ambao hawataokolewa.
zirangisha abantu baya 10 batarokira.
Watu 10 ambao hawataokolewa ni wale watu wanaoishi kinyume na amri 10 za Mwenyezi Mungu.
Abantu 10 batarokizwa ni baya bicara badafata amateka 10 y'Imana.
Kwa sababu ni kioo tumepewa
Ati amateka ni kirore cy'uduhawe
kitusaidie kuweza kumfahamu Mungu.
kidufashe kumumenya kiranga.
Sasa shika Biblia yako, twende katika Kutoka 20.
Fata ivyanditse vyera vyawe ngaho tugende mu gitabo cy'Ukuvayo murongo 2.
Tuanze na fungu lile la 3.
Ziriya ntigiri ya gatatu
Kwanza naomba nianze na fungu la 2.
ngomba ndanze na riya ntigiri ya kabiri.
Kuanzia fungu la kwanza.
Ukwanza kwa ya ntigiri ya mbere,
Mungu akanena na maneno haya akasema,
Imana iragamba amagambo yigamba ntya:
mimi ni Bwana Mungu wako
jewe niwe ndi Imana yawe
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
ndakuvanye mu ntara y'ubuja,
katika nyumba ya utumwa.
mu ntara y'ubuja Misiri.
Mungu anaanza kwa kujitambulisha
Imana hayiranga mu bantu, yirata mu bantu nk'Imana yakijije abana b'Isirayeli.
kama Mungu aliyewaokoa wana wa Israeli, kwa sababu neema ya Mungu inatangulia kwanza.
Kubera ikigongwe c'Imana lazima kigenda imbere.
Baada ya kujitambulisha kwamba amewaokoa, sasa Mungu anaanza kuonyesha kioo.
Bahamuko hayirata bati yarabakijije, noniga Imana haya kuduha icirore.
Fungu la 3 inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Intigi ya gatatu igamba ntya: ntuba n'ibisusanyi ibindi ila Imana yo hejuru gusa.
Hiyo ndiyo amri ya kwanza.
Iyo niyo teka rya mbere.
Wanadamu wote duniani, Wahindi kwa Waswahili,
Abantu bose mu ntara, abera n'abagamba Igiswahili, abera ku Barabu,
Wazungu kwa Waarabu, Watanzania kwa Wakenya, hata kwa South Africa, tunapaswa tutambue kwamba Mungu ni mmoja tu
Abatanzania ku Bakenya, niyo ya Afurika igomberwa tumenye Imana ni yimwe gusa,
na hatupaswi kuwa na miungu mingine,
ntitugomba kubana Imana iyindi,
na yeye pekee anastahili kuabudiwa.
na nyene niwe akwiriye gusengwa gusa.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 fungu la 10, unaona katika Agano Jipya
Muri Matayo 4 intigiri ya 10 turaraba mw'indagano nshasha, Yesu arasubira mw'iyo teka.
Yesu anarudia amri hiyo. Wakati Yesu alipobatizwa
Muko Yesu yasigwa mu mazi ahabatizwa, yaragiye ahatagira abantu ukugenda kuko yogeragezwa na kiranga.
alienda nyikani ili kujaribiwa na Shetani. Katika yale majaribu,
Mayaziye mayabigeragezwa,
kuna wakati Shetani alitaka Yesu amsujudie.
harakanya kiranga yagomvye ati Yesu amusenga amufukamire.
Mathayo sura ya 4 fungu la 10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia,
Muri Matayo 4 niho Yesu yabwiye kiranga, numve hamwe kiranga, kuko vyanditswe ntya:
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
fukamira Imana yawe
umwabudu yeye peke yake.
usenge wene nyene gusa.
Umwabudu yeye peke yake.
Usenge Imana.
Anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake.
Ugomberwa gusengwa no gufukamira ni Imana gusa.
Mungu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi,
Imana yo hejuru yaremye intara n'ijuru, niwe agomberwa gusengwa gusa.
ndiye anayestahili kuabudiwa. Wanadamu mara nyingine
Abana b'abantu mu kandi kanya uradusanze dufise ibindi byo dusenga.
tumekuwa na vimiungu vingine. Kuna wanadamu wanaabudu pesa,
Hari abantu basenga amahera,
kuna wanadamu wanaabudu wanyama.
abandi basenga ibikoko.
Kule India wanaabudu ng'ombe.
Iryo mu India basenga inka.
Ndio maana Wahindi wengi hawali ng'ombe,
Nosanga abahindi benshi ntibarya inka
kwa sababu wanaamini ng'ombe ni kamungu.
kubera bemera ati inka niyo mana yabo.
Lakini Biblia inatuambia
Ibi vyanditse vyera bigamba ntya:
kwamba tunatakiwa tumsujudie Mungu wa mbinguni pekee,
igomberwa dusenga Imana yo hejuru gusa,
na Mungu ndiye anayestahili sifa na heshima.
na Imana niyo ikwiriye gusa ivyose gusengwa.
Hiyo ni amri ya kwanza.
Iyo ni iteka rya mbere.
Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Jewe ndi Imana yawe, ntubane ibindi by'usenga nkireke jewe mu ijuru.
Amri ya pili,
Iteka rya kabiri,
Mungu akaendelea kunena
Imana yateye imbere kugamba.
akasema, fungu la 4,
Intigiri ya kane yaragambye:
usijifanyie sanamu ya kuchonga
ntuconge ivyo vyose ibisusanyo vyose biya
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala igisa n'ibintu vyo mu ijuru.
wala